Kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye nchi yetu, mimi natafsiri ni kama vile yanaleta fedhea kwa jeshi la polisi. Haya mambo yanafanya jeshi letu lionekane kama vile halina weledi. Sasa sijui ni kwa nini. Kwa mfano, utaona kuna bwana mmoja alimtishia Nape bastola. Waziri akasema huyu mtu tutamshughulikia, huyu mtu atafutwe. Lile swala jinsi lilivyoenda mpaka leo kimya. Yule mtu anaonekana mtaani, anaonekana yupo, na hata juzi amefanya kazi mbele ya kamera. Sasa sielewi matamko haya huwa yanatoka kwa nia gani? Ina maana polisi hawaoni? Hawaoni kwamba haya mambo yanachafua jeshi letu la polisi? Mfano mwingine, mwenyekiti wa halmashauri ya Kibondo amekamatwa akiwa ofisini kwake, mpaka leo amepotea, haifahamiki yuko wapi. Taarifa zinasema aliyemkamata ni DSO. Mzee hapa Mkuchika anasema sio wao, wanasema hii ni kazi ya polisi. Polisi wapo kimya, hawasemi chochote. Sasa hii inafanya jeshi letu lika vile halina taaluma hivi. RPC wa Iringa anasema Nondo alikwenda mwenyewe polisi kwenda kusema kwamba yeye hakutekwa. Kanda maalum ya Dar inasema Nondo amekamatwa. Sasa haya mambo